Akiletewa kwake kazi yake ni kunung'unika. Akiona paperback ikienda kwake kwa msichana anasema angalia, anapitisha tu. Hata hawezi akafuna akaniletea hata mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia vile amelete mwenye amekonda, hata hajasoma, hata hajui kuoga. Bwana asifiwe. Hatutupenda hawa wasichana vile walivyo. Bwana asifiwe. Mimi saa hii kijana wangu akipata kazi na aniletee msichana, kweli nitakataa? Nitaambia karibu mama, wewe ni kama dada yangu, karibu. Karibu ndio hiyo nyumba nimekupea. Kama utataka kukaa na mimi ndio hiyo nyumba, kaa kwa hiyo nyumba. Itakuwa tu ninachungulia vita yangu akienda na beba baba, sema hata apelekee bibi yake. Bwana asifiwe. Kuna wamama wakiona hawa wamama waking'ara, wakwe hawa wanasikia uchungu ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Wakiona wamenunuliwa kiatu wanasikia uchungu, wakiona wamenunuliwa nguo mzuri wanasikia vizuri. Bwana asifiwe. Mnataka wafae aje? Bwana asifiwe. Wamama wazee, mnataka hao wasichana wadogo hawa wenye mmeletewa, mnataka wakae aje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mwatunze, wakikosa mnawaita, mnaongea na mnasuluhisha. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kuna wa ofisi. Mara mingi kuna wamama wale wanaolewa na kijana yako na anafanya kazi. Bwana asifiwe. Na kijana yako maybe yeye ndo akibarua. Bwana asifiwe. Ati yule msichana maybe ni mwalimu ama anafanya kwa ofisi. Bwana asifiwe. Akiingia jioni ni kukaa chini, anataka yule mzee wake ampikie chai. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Si kuna wamama wanafanyanga hivyo? Wanakuja wanafanya miguu kwa meza hivi. Ati mimi nikuje nikae chini mwalimu aniletee chai. Aniletee saa ile mimi ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Haki mnafanya vibaya. Wamama wale mnafanya kazi, mnafanya wazee wenu hivi haki. Haki ni dhambi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mnafanya vibaya. Hata kama uko na pesa umejaza kwa bank, haki mnafanya vibaya. Na unasema umeokoka. Unatesa mume wako. Bwana asifiwe. Unamtesa, unaona hana kazi, hana yani wewe uko na payslip na yeye hana payslip. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwaheshimu hawa wazee. Kama Mungu alikubariki na mama mwenye anafanya kazi na wewe ufanye, kama wewe mama unafanya kazi na mzee wako afanye kazi, mmuheshimu na msaidiane. Bwana asifiwe. Kuna mwanamke mgonjwa. Bwana asifiwe. Kazi yake tu ni kulala. Na nimeona mimi hata ninashangaa. Hii miaka yenye nimeishi kwangu sijui ni 21, 25 ama ni 24. Bwana asifiwe. Mimi sijawahi kupumzika. Ukikuja kwangu saa 12 ama saa 11:40 nimeamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nijitayarishe, nitayarishe mwalimu aende shule. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mwanamke wa kulala hata hajui kulima, hata hajui watoto wamejipaka namna gani. Unaweza shangaa kuona watoto barabara ya mwanamke akitoka kwake amevaa, utashangaa. Bwana asifiwe. Utashangaa mguu mmoja imepakwa mafuta, nyingine itapakwa, unashangaa, unajiuliza, we sijui ni mimi niliingia laini gani? Bwana asifiwe. Kazi yake mume wake akitoka ati anachukua mayai 5 ati anapiga. Bwana asifiwe. Na kupiga ugali kubwa imejaa kwa sahani. Bwana asifiwe. Na kujifanya kwa anaenda analala. Bwana asifiwe. Anaenda anafanya nini? Anaenda mimi nashangaa. Hiyo kweli mimi nitaweza. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kukula na kuosha sufuria, hata ujue watoto wako watakuja kufanya nini, unaenda unajiingisha kwa kita. Mume wako akikuja, oi, mimi ni mgonjwa leo, hata nimeshindwa kuamka. Wewe baba nani? Kumbe ume Wameshiba. Bwana asifiwe. Wako ama hawako? Wako. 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 Aki kama uko hapa siku ya leo, okoka mara pili. Bwana asifiwe.
Mwambie wasikie.
Aki okoka tu. Aki mnatuaibisha.
Wako.
Mnaibisha kanisa la Baba. Bwana asifiwe. Mnaibisha. Bishop wako. Wako. Wako hapa, wako. Naona wako. Bwana asifiwe. Lakini turekebishe. Tusiwe wamama wa kusema huko nje na sisi ni wamama tumeokoka na tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiongozi kwa nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe. Tukaambiwa kwamba kuna wazee tofauti. Bwana asifiwe. Kuna mzee mpole. Bwana asifiwe. Lakini ukirekebisha huyo mzee si mzuri, na unarekebisha kwa njia nzuri. Bwana asifiwe. Kwa njia nzuri nzuri, si kumhara. Hey, wewe na wewe hujui, wewe na wewe. Bwana asifiwe. Uelekeze kwa njia nzuri. Baba nani? Tuko na pesa hivi, wacha tufanye hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Kuna mwanamke boxing wife. Boxing wife.
Kumbe mnajua.
Ukicheza atakuunda. Kuna wamama. Wemi, kuna siku mimi mahali kweli nilizaliwa, mimi nilikuja kujulia mambo mengi Molo. Bwana asifiwe. Wakalenjin, ulikuwa unaambiwa kitu, mimi nilionanga mahali nilitoka, nilizaliwa Reserve ni kwa sababu Kiswahili pita pita. Bwana asifiwe. Nilizaliwa mahali tunaongea Kikalenjin, nilifundishwa darasa Kikalenjin. Nilikuja tu kutulia high school kuongea Kiswahili kidogo na Kiingereza. Nikiongea Kiingereza mtanichekea kwa sababu nilizaliwa Reserve. Bwana asifiwe. Huyo boxing wife, ukicheza wewe mwanaume atakugonga akurushe. Mimi nimeona jirani, mimi nimeona kabisa.
Wako.
Yaani nini unaniambia wewe? Anachukua mwanaume mpaka unashangaa. Kwa mama tuache hiyo mchezo. Hiyo ni mchezo mbaya sana. Bwana asifiwe. Tuheshimu hawa wazee. Hawa wazee ni wazee wa maana sana. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mpaka nikamwambia mwingine sitawahi kuja kwako. Yaani mzee atashindwa. Yaani ulikuwa unaongea maneno kama hiyo ndio Mama Rose asikie. Nikaona aibu. Bwana asifiwe. Nikamwambia siku nyingine nikikuja kwako wacha kuongelesha mzee wako hivyo. Bwana asifiwe. Tuwe na heshima wa mama. Kuna mama wako na midomo sana. Mzee hata hajaongea mimi. Unasema nini? Wewe unaniambia nini wewe? Wewe umeleta nini? Wewe unataka nani alete? Kama hana unataka alete nini? Bwana asifiwe. Si wewe toka uende utafute ulete hata yeye akule. Bwana asifiwe. Wewe enda tafuta na hata yeye afanye nini?
Akuja.
Kuna wanawake hapa wanafanya kazi lakini pesa yao wanafunga, sijui wanafungia wapi, sijui wanaficha kwa banki gani, na mzee anafanya kazi.
Waambie hivyo. Oh.
Wacha nikwambie, mimi nikienda kwa soko nipate kitu na nikijua hakuna sukari, sitakuja kwako kurukuru ati mwalimu wako. Bwana asifiwe. Kama hakuna sabuni nanunua nini sabuni? Kama hakuna unga nanunua unga. Lakini kuna wamama hapa hata huko nje hawataki kutoa pesa.
Oh.
Hata mzee ajue ni mwisho wa mwezi, usinunue sukari, usilete pesa ya school fees, uone watoto wako nyumbani. Bwana asifiwe. Wewe mama kisirani, toa pesa, lipa shule. Bwana asifiwe. Na Mungu wa mbinguni atakubariki. Bwana asifiwe. Boxing wife.
Songa mzee.
Bwana asifiwe.
Mzee aona
Dustbin wife. Mama mchafu. Wewe mimi nashangaanga na wamama. Yaani kuna maneno inanishangaishanga wamama. Wamama wajeni niwaambie, amuka mapema. Fagia nyumba, toa vikombe. Bishop anaweza kukuta vikombe nje kwako kwa mlango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Toa matangare nje ya watoto. Kuna Vitu zingine zinaitwa ati pampers. Sisi hatukuona pampers. Tulikuwa tunafunga watoto wetu na makaratasi ya nylon, na napkin. Tunafunga vizuri sana. Wamama, tuache uchafu. Tuache nini? Uchafu, tuwe wasafi. Tengeneza kwako, toka. Osha vyombo, weka vizuri, toka. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi nashangaa. Unaweza kuta mama amevaa smart, lakini hebu jaribu kwenda kwake. Oi, kwanza mzuri tu pita kwa dirisha hivi ya bedroom, utasikia manuko huko. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Manuko ya makojo ya watoto. Bwana asifiwe. Tengeneza kwako mpaka bedroom. Wazee wetu akitoka nje tunaanza kulalamika. Ati ametoka nje ameniacha. Boxing wife, unaanza kuchapa mzee yako. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu amekuambia mahali hapa ni kuchafu. Ni vizuri tuweke nini? Usafi. Juzi walikuwa wanafundisha hata kwa redio. Sijui nani alisikia kwa Citizen kuhusu mwanamke mchafu. Na umempenda huyo mwanamke, utafanya namna, utafukuza? Si urekebishe tu. Si uoge. Si ushuke nywele kama iko pesa, kama hakuna si uchanue nywele. Si unawe miguu, si uvae vizuri. Bwana asifiwe. Nawisha watoto, tengeneza kwako kukuwe safi. Bwana asifiwe. Mwanamke dustbin. Ameshinda akipalilia mahali, akikuja hata hawezi akachamsha mzee maji, mzee unaoga. Enda oga ndio ukule. Ukiona shati ati nyeusi. Bwana asifiwe. Ni ukweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni ukweli ama si kweli?
Kweli.
Tung'arishe hawa wazee. Hawa wazee ni wazee wa maana. Bwana asifiwe. Mwanamke askari. Bwana asifiwe. Mwanamke askari. Kazi yako tu ni kuchungulia. Kwani mwalimu leo amepita wapi? Mlinione. Alikuwa wapi? Alikuwa alisema anaenda Molo. Mliona? Mlinionea? Pastor Meo, umeona mwalimu? Ako wapi? Ako Molo. Unaona anafanya nini? Bwana asifiwe.
Askari.
Mwanamke askari kazi yake ni kuchunga mume wake. Sumuachane na wazee saa zingine hata wapumue. Bwana asifiwe. Mkiwaombea, Bwana asifiwe. Utawezana nao wanaume hawa? Utawaweza? Utawaweza?
Sasa.
Kazi yetu ni kuweka magoti wapi? Chini na kuwaombea. Bwana asifiwe. Saa zingine wanakuwa vichwa, wanasema wacha nifanye ndio hata mimi najua kufanya. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Si wanafanyanga hivyo? Wacha nimuonyeshe hata mimi najua kuvaa. Na wewe ni mjinga, na wewe unasema ati wacha hata mimi niende. Nakwambia ugonjwa itakupiga. Bwana asifiwe. Tuwaombee hawa wazee. Hawa wazee ni wazuri tu. Tukiwafundisha, tukiwaombea na kusema mzee, leo tumefanya vibaya, rekebisha. Watarekebisha. Mara mingi huwa ninasema hivi, mnaweza laumu tu mtu, ulaumu, na kumbe hiyo maneno maybe iko kwa damu, maybe hiyo kitu itakatanishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuwaombea na hiyo nira ifanywe nini? Katanishwe. Bwana asifiwe. Mwanamke askari kuchunga mzee kila wakati, hata kama anafanya jamani, hata kama anafanya nini, utamweza kweli? Utamweza. Kwa hivyo endelea kumwombea mzee wako kama anafanya hivyo, na Mungu wa mbinguni atatenda jambo. Bwana asifiwe. Mke mwema, mwanamke askari. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya jana nilifurahia, ilikuwa mafundisho mazuri sana, ilinifundisha hata mimi kitu mahali pale na nikafurahia Mungu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Semina ni kitu ya maana. Wa mama, msikose siku ingine.